Sasa naongeza na watoa rehani na nyie. Akitoa aya Yesu anasema mimi ni, yani sisi wote Waislamu katika jumba hili leo tunakuwa Wakristo. Hatoi, hatotoa mpaka atawekwa kwenye boksi. Kwanza nataka nisafishe uchafu alafu ndio tufundishe. Kasimama hapa anasema Yesu aliumba kwa sababu Qurani inasema anayeumba ni Mungu. Alafu alivyo na akili nyingi kasoma aya alafu kuna maneno kayaacha kule mwisho. Yaani alidhani si hatutayaona. 510 Qurani kwanza tunamnyoosha. Isikilize hiyo aya inavyosema haraka haraka.
5:110 ndani ya Qur'an. Baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Inasema kumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema,
Kumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema,
ewe Isa mwana wa Mariamu,
ewe Isa mwana wa Mariam,
kumbuka neema yangu juu yako
kumbuka neema zangu juu yako na juu ya mama yako.
na juu ya mama yako
Maneno haya atasema Mungu. Anasema Mungu
nilipokufundisha kwa kukupa kuwa na wewe Roho Takatifu Jibril.
111 nenda. Au endelea.
Katika utoto wako na katika utu uzima wako,
Yaani kumbukeni Mungu alipopeleka neema kwa Yesu alipokuwa mtoto na alipokuwa mkubwa. Yaani huyo Yesu anayetajwa na Uislamu na Mungu hapo, kwanza alikuwa mtoto alafu ana mama yake. Sifa hizo ndo sisi tunakataa, huyo sio nani? Sio Mungu. Hawezi kuwa Mungu na mama, wala Mungu hawi mtoto. Endelea.
na kumbuka nilivyokufundisha kuandika,
Tena huyo mtu kafundishwa kuandika. Kumbe hata Yesu kafundishwa kuandika, sio Mungu huyo. Mungu anajua mwenyewe vyote. Endelea.
na nikakupa hekima,
Na akapewa hekima. Endelea.
Taurati na Injili.
Akapewa Torati na Injili. Endelea.
Na ulipotengeneza kwa udongo sura ya ndege
Na akatengeneza kwa udongo sura ya ndege
kwa
kwa idhini,
idhini yangu.
kwa idhini yangu. Takbir.
Allahu Akbar.
Anayetengeneza Yesu, huo ni muujiza. Yesu aliumba ndege kwa muujiza, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama ulikuwa unafikiria Yesu kaumba kwa akili zake, andiko linasema kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yule aliyemfadhilisha akiwa mtoto, akamjalia na mama yake kuwa mtu mwema, akamjalia makuzi ya kuwa mdogo na kuwa mkubwa, huyo ndo kampa nguvu kwa idhini yake akaumba. Huu ni muujiza. Kama Musa alivyobadili fimbo kuwa nyoka, huo ni muujiza. Hana sifa ya kuwa Mungu Yesu. Lakini kitu kingine anatuambia kwamba Yesu alikuwepo kabla ya Ibrahimu kuwako. Akasoma 8:56, isome. Maliza haraka haraka. Nataka kwanza tusafishe.
8:56 Yohana.
Yohana haraka haraka.
Inasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu.
Ibrahimu baba yenu aliishangilia kwa vile atakavyoona siku yangu. Swali linakuja, anayeshangilia ushangilio wa mwenzake kati ya baba na mtoto, nani anashangilia siku ya mwenzake? Yaani Wakristo na Waislamu, acheni kubeba dogma, kuweni wa kweli. Nani huwa anashangilia kuona siku ya mwenzake kati ya baba na mtoto? Andiko limesema hilo. Jibu ni baba. Ina maana kama Ibrahimu alishangilia kuona siku ya Yesu, Yesu alikuwa mtoto, Ibrahimu baba anashangilia. Sasa hii haina inamfanya Yesu kuwa Mungu. Aya hii inamfanya Yesu kuwa Mungu, haina maana yote. Lakini Yesu kuwepo kabla ya Ibrahimu kuwepo hakuna maana yoyote. Hata mimi na wewe kiroho tulikuwepo, hata Suleimani alikuwepo. 8:22 Methali
8:20.
22 Methali. Hata Suleimani kabla haijaumbwa dunia alikuwepo.
Sasa huyo naye Mungu wa tatu. Ongezeni miungu basi na Selemani Mungu wenu. Haraka haraka.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Bwana Suleimani anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake.
kabla ya matendo yake ya kale,
Kabla hajafanya mambo ya kale, Suleimani alikuwa na Mungu.
nalitukuka tokea milele tangu awali,
Tena Suleimani alitukuka tangu milele awali. Ukisikia awali, maana yake hata mwanzo imezidiwa. Awali ni nyuma ya mwanzo na mwanzo ni mbele ya awali. Kama Yesu alikuwepo mwanzo, Suleimani alikuwepo awali. Endelea.
kabla haijawako dunia,
Kabla dunia haijawapo, Suleimani yupo.
wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa,
Kabla havijawepo vilindi, Suleimani zamani keshazaliwa. Yesu kazaliwa na Mariamu. Yesu kazaliwa kabla vilindi havijakuwepo, ashazaliwa. Yesu kazaliwa wakati wa Mariamu. Suleimani kitambo vilindi havijatengenezwa, Suleimani keshazaliwa. Endelea.
wakati zisipokuwako chemchemu zilizojaa maji, kabla milima haija.
Kabla chemchem kando za maji na milima haipo, Yesu amini Suleiman ameshazaliwa. Kwa hiyo swala la kuwepo kabla, hiyo haina maana yoyote zaidi ya kuwa tulikuwa kiroho, kwa sababu asili ya mwanadamu kabla ya kuumbwa kuwa udongo, Mungu aliumba kwanza roho, na roho zote kabla ya kuumbwa zilikuwa kwake. Kwa hiyo swala la kuzaliwa kiroho, mimi na wewe sote tulizaliwa na tulikuwepo, wala hilo sio shida. Lakini anasema inawezekana Yesu ni Mungu kwa sababu anakaa mbinguni na anakaa kwenye kiti cha Mungu. Yesu hajawahi kukaa kwenye kiti cha Mungu, huo ni uongo. Yaani Yesu korokoroni wa Mungu. Yesu korokoroni wa Mungu. 8:56-57 Yohana, Matendo ya Mitume. Yesu korokoroni, hajawahi kukaa kwenye kiti cha Mungu. Subutu yake akae, anakiweza kiti cha Mungu akae Yesu, atayayuka. Korokoroni, mlinzi, bodyguard. Yaani kama mimi nimekaa hapa, bodyguard yangu huyu hapa. Soma hiyo.
Naam, inasema basi
Na 8:54. Anzia 56.
56.
Anzia 54 ndo nzuri, Matendo.
Basi waliposikia maneno haya
Waliposikia maneno hayo,
wakachomwa mioyo,
watu wakachoma mioyo yao,
wakamsagia meno.
wakasaga meno.
Lakini yeye akaja Roho Mtakatifu
Lakini yeye Anania akakaza roho,
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akakaza macho yake, akatazama mbinguni,
akauona utukufu wa Mungu
akauona utukufu wa Mungu Anania
na Yesu
na Yesu. Soma.
akasimama upande wa mkono, akasimama
Soma vizuri, soma vizuri. Rudi, rudi juu, rudi juu. Kuna kitu umeacha.
akaona utukufu wa Mungu, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Yes, andiko linasomaje? Soma vizuri. Soma vizuri. Kuna kitu kakiacha. Soma vizuri. Wala haina shida. Hivyo hivyo ilivyo. Soma vizuri. 54 isome.
Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno.
Waliposikia maneno hayo, walichoma mioyo yao, wakamsagia meno Anania.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Lakini Anania akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akawa anatazama mbinguni,
akakaza macho yake, akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
akauona utukufu wa Mungu na Yesu.
na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Na Yesu amesimama upande wa kuume wa mkono wa Mungu, hajakaa kwenye kiti. Yesu kasimama pembeni, mkono wa kuume wa Mungu. Kama mi bodyguard wangu kasimama mkono wa kushoto wangu, mi ndo niko hapa nasema, ye kakaa pale ananilinda. Yesu bado kikaragosi wa Mungu, si Mungu. Yaani Yesu na mimi na wote vikaragosi wa Mungu tu. Mungu akasema, tazama,
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
naona mbingu zimefunuka na mwana wa Adamu
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
takbir. Akaona mbingu zimefunuka Na mwana wa Adamu Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Kumbe Yesu mwana wa Adamu kasimama mkono wa kuume wa Mungu, si Mungu. Usiletee Mungu kwenye sifuria. Yaani Waislamu hawaletewi Mungu kwenye sifuria hata kwa bahati mbaya. Yaani Mungu mtie kwenye begi umbebe na Babu Simbaulanga mnatuletea. Huyo Mungu hatumwabudu sisi, hatumtaki. Sisi tunataka Mungu wa maandiko. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hizi na hoja hizi tunaona kwamba Yesu si Mungu. Yesu alikuwa binadamu. Na kwa sababu alikuwa na binadamu ndiyo maana akawa na sifa hii. 11:27 Mathayo.
11:27.
Mathayo. Sikiliza sifa. Waliomuona Yesu wanasema maneno haya. We ambaye hujamuona, ng'ang'ana kuwa Mungu.
Hivyo hivyo, alafu pale na ile 91 ile.
We kwanza hiyo.
Inasema 11:27.
Luka Mtakatifu 11:27, Luka Mtakatifu.
Haya.
Inasemaje?
Nasema 11:27 Luka Mtakatifu inasema.
Inasemaje?
Ikawa alipokuwa akisema maneno hayo,
Bwana Yesu alipokuwa akisema maneno hayo,
mwanamke mmoja katika makutano alipaza sauti yake,
basi mwanamke mmoja katika makutano, wakati Yesu anasema, akapaza sauti akasema, akamwambia Yesu,
akamwambia, heri tumbo lililokuzaa
heri wewe Yesu, Mungu kalibariki tumbo lililokuzaa Yesu. Maana yake Yesu alikaa kwenye tumbo la Mariamu, huyo ana sifa ya binadamu, si Mungu. Maliza.
na matiti ulionyonya.
Na matiti ulionyonya Mungu kayabariki. Kumbe Mariamu alinyonya matiti ya Yesu, alinyonya matiti ya nani? Ya Mariamu. Yaani kama mnatuletea Mungu aliyenyonya matiti ya mtu, huyo sisi hatumtaki. Kwa mujibu wa andiko hili, Bwana Yesu alinyonya matiti ya mwanadamu. Kwa kuwa ni mwanadamu na kanyonya matiti ya mwanadamu, ndiyo maana Yesu akabaki kuwa na sifa za kibinadamu. Kamwe hajawahi kuwa Mungu, kamwe hajawahi kuwa binadamu, yani hajawahi kuwa Mungu kwa wakati yuko duniani wala kabla hajaletwa duniani, bado alikuwa ni mwanadamu. Yesu ana sifa zote za kuwa binadamu. Mkitaka Waislamu tubadili fikra ya kumfanya Yesu kuwa Mungu, mtuletee andiko. Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu. Swali linakuja, hivi Yesu anaweza kuwa Mungu kweli? We Yesu nakuuliza, unaweza kuwa Mungu kweli? We Mungu unaweza kuwa Yesu unaweza kuwa Mungu? 8:23 Yohana, malizia.
8:23.
Yohana. We Yesu unaweza kuwa Mungu kweli?
Ngoja kwanza labda atajibu. 8:23 Yohana inasema, akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Inasemaje? Akawaambia. 8:23 Yohana.
Yohana
Endelea. Anzia 18.
18. Mimi
Sasa kwani kusahau haya si vitu vya kawaida jamani? Kwani hilo ni tatizo?
hapa ni 18:23.
Yohana ngapi? 18:23, sawa. Maliza.
18:23 inasema,
Inasemaje? Anzia 22.
basi aliposema hayo, mtumishi mmoja wapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi
Aliposema hayo. Bwana, kuna mtumishi alikaa mahala, Yesu aliposema akapigwa nini? Kofi. Hivi Mungu anapigwa kibao kweli? Mungu. Endelea.
akisema, wewe wamjibu hivi kuhani mkuu?
Alisemaje?
Yesu akajibu, kama nimesema vibaya, ushuhudie ule ubaya, lakini kama nimesema vema, wanipigia nini?
Yesu analia, akapigwa kibao analia. Mpigia nini bwana?
Inatosha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Samani kidogo mwenyekiti, samani. Nataka nitoe taarifa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Leo kwa sababu muda umeenda sana, hatutaenda mapumziko. Tuko pamoja? Muda wetu wa kumaliza hapa mkutano ni saa 10.
Amebabanya tu na nitaonyesha. Nilijenga hoja ya kwanza ya kwamba Yesu alikuweko kabla ya dunia kuweko. Na kuna wakati Ibrahimu hakuweko, lakini Yesu alikuweko. Nikajenga hoja. Yesu wakati huo alikuwa, wakati Ibrahimu hakuwepo, alikuwa nani? Hajaguza. Kile amesema ati hata Suleimani alikuweko, akatumia Methali 8:22. Lakini kile ambacho hajajua, Methali 8:22 haimsugumuzii Suleimani. Suleimani anamsugumzia mtu mwingine, hajisugumuzii yeye. Kwa hoja gani? Methali 8 hiyo anzia 1.
Inasema, Je, hekima hali?
Inasemaje? Unaona, Suleimani anaongelea mtu mwingine anaitwa Hekima. Sasa huyu ambaye anaitwa Hekima ndio Suleimani anasema, huyo mtu anasema alizaliwa kabla dunia haijakuweko. Sasa tunafaa kuuliza Biblia, huyu anayeitwa Hekima ambaye Suleimani anamzungumzia ni nani? Msomaji, Wakorintho wa kwanza 1:24
Mwalimu, Wakorintho wa kwanza 1:24 Biblia inasema hivi katika 1:24.
inasemaje? Ndio.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Soma.
Bali kwa waitwao Wayahudi,
Kwa hao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani
kwa Wayunani, ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Kumbe Yesu ndiye hekima ya nani?
Ya Mungu.
Suleimani anaongelea mwenye anaitwaje?
Hekima.
Kumbe anasema hekima alikuweko kabla ya nini?
Ya dunia kuwako.
Lakini anasema ni nani?
Ni Suleimani.
Na Suleimani anaongelea nani?
Yesu Kristo.
Hiyo ndio mtihani hao watu hawajui. Alafu akasema nimejenga hoja nikatoa Qur'ani 16:17. Allah anasema yule anafaa kuumba mpaka awe Mungu. Kwa hivyo Allah hawezi kuachilia mwingine aumbe na huyo si Mungu. Sasa yeye akakuja kusema ati Yesu kuumba ndege ni muujiza, ati kama wa Musa. Musa hakuumba nyoka, aliweka fimbo chini ikageuka ikawa nyoka. Sio nyoka aliumba. Lakini Yesu aliumba ndege. Sasa swali nikauliza, Allah amemwachilia Yesu aumbe ndege na anasema anayeumba paka awe Mungu. Alimwachilia Yesu aumbe ndege akiwa nani? Hajagusa. Nikauliza, Yesu anasema ana jina amerithi ambao malaika hawafai kulitumia. Nikahoji hilo jina ni lipi? Hajaguza. Mimi nikasema Allah yeye ni muombezi, tena anasema alhamdulillahi. Nikauliza, Allah anamshukuru Mungu yupi wakati yeye ndiye Mungu? Hajaguza. Na sasa kwa sababu hajaguza hoja zangu, sasa mimi naomba nimuonyeshe hata huyo Mungu munaita Allah ni Yesu mwenyewe. Nitachukua sifa za huyo Allah na nizipeleke kwa Yesu, ndio mtajua Yesu ndiye Allah, lakini nyinyi hamjui. Msomaji, kwanza tuulize sifa za Allah tuone kama Yesu anazo, si ndio?
Mwalimu, Ndio.
53 57:3 Qur'ani.
57:3 kitabu ni cha Qur'ani.
Alafu sura ameongozwa na Roho aseme hivi, Yesu yuko mbinguni. Andiko akasahau akatoa. Yesu akasema mimi ni wa juu, na Qur'ani nasema Mungu wenu yuko mbinguni, kumbe ni Yesu.
Alafu hata sijadili na Sule, mimi najadili na Bogo. Bogo mpaka ameshindwa kukaa kwa kiti ya kibakalada. Wacha Sule ya babade hapa peke yake. Unamsaidia nini? Soma hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Maliza.
Yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
Yeye ndiye wa mwanzo Kumbe Allah ana sifa wa mwanzo Tunauliza Yesu, hiyo sifa ni yako ama ni ya nani?
na wa mwisho.
22:13 Ufunuo wa Yohana.
22:13 kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana.
Twende.
Biblia inasema,
Inasemaje?
Mimi ni Alfa na Omega,
Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega,
mwanzo na mwisho.
Allah anasema
Yeye.
Yesu anasema
Mimi.
Allah anasema ye.
Yeye.
Yesu anasema mi.
Mimi.
Kumbe Allah anaongelea nani?
Yesu Kristo.
Kumbe Waislamu wanaabudu nani?
Yesu Kristo.
Wanamuita Allahu Allahu Unajua kwa nini wanamuita hivyo?
Akbar. Akbar.
9:5 Warumi.
Inasema ambao mababu ni hao, na katika hao ametoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Nani?
Mungu.
Mungu.
Mungu mwenye kuabudiwa milele.
Hey. Amina.
Amina.
Hilo andiko ameguza?
Hajagusa.
Si amevaa miwani ambao amefanya hao?
Haoni.
Hilo andiko ungetuambia haliko kwa Biblia. Sasa tena unauliza wapi Yesu anasema mimi ni Mungu wakati anaitwa Mungu na hakatai? Hiyo ni swali unauliza wewe. Si nimetoa andiko hapa Filipo, Tomaso anamwambia Yesu Mungu wangu. Si Yesu kama angejua yeye si Mungu, si angemkataza Tomaso? Wewe ungekuja utoe andiko, Yesu amekataa mimi si Mungu, maana ameitwa Mungu. Wewe unataka Yesu aseme mimi ni Mungu wakati ameitwa Mungu na akaitika? Hiyo ni swali unauliza wewe? Hiyo si swali brother katika mada. Sasa mwalimu wangu, sasa naongea niangalie sifa nyingine.
Ndio.
Hebu nifaidie Qur'ani 2:135.
Qur'ani 2:135.
Hiyo ni sifa ya Allah ambaye Yesu anayo. Tena mjue Yesu aliumba ndege. Hiyo ndege ikiulizwa nani muumbaji wako, itasema ni Yesu. Itasema ni Yesu akiwa nabii. Ona hawa. Soma hiyo.
Qur'ani
135.
2 inasema, na wakasema Mayahudi kuwaambia Waislamu, kuweni Mayahudi mtaongoka.
Hey. Twende. Hey. Hebu soma 3:135.
3:135.
Hey.
Inasema hivi katika 3:135 Na ambao watapofanya uchafu, Kufanya dhambi kubwa au kudhulumu nafsi zao kwa dhambi ndogo, hukumbuka Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha kwa dhambi zao.
Inasemaje? Hey. Twende. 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 Hey. Maliza. Hey. Twende.
Ni nani anayeghufiria dhambi
Ni nani anayesamehe dhambi Kumbe yule anasamehe dhambi mpaka awe nani?
isipokuwa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu.
Mwenye anasamehe nini?
Dhambi.
9:2 Mathayo.
9:2 Mathayo.
Twende.
Biblia inasema hivi katika 9:2 kitabu ni cha Mathayo.
Hey. Maliza.
Inasema Natazama wakamleta mtu mwenye kupoza.
Hey. Natazama Maliza.
Amelala.
Twende.
Amelala kitandani.
Twende.
Naye Yesu alipomuona, imani yao ilimwambia yule mwenye kupoza, jipe moyo, mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Hey. Twende. Ndio. Hey. Kumbe Yesu alimsamehea nini?
Dhambi zake.
Na yule anasamehe dhambi ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Kumbe Yesu ana sifa za nani?
Za Mwenyezi Mungu.
Sasa nyinyi mnaogelea kulala, nyinyi mnaogelea kuvaa nguo ya watoto, wakati mimi naongelea mambo ya kiroho, kusamehea dhambi. Yesu anasamehea. Yesu ni wa kwanza na ni wa mwisho. Sifa ya Mungu ambaye mnaabudu, kumbe ni Yesu, ninyi hamjui. Nikatoa Yohana 1:1 ikasomwa kwa Kiarabu. Rudia tena katika hiyo lugha ya Kiarabu.
Inasema
Mimi nilidhani nyinyi ni Waarabu, baadaye niwasomee Kiswahili, niwasomee Kiarabu yenye mnapenda. Nikahoji shule, huyo neno ambaye ni Allah ni nani? Soma tusikie.
Fil badai kana alkalimati.
Twende.
Hapo mwanzo kulikuwako neno. Wa kana alkalimatu inda Allah.
Safi.
Naye neno alikuwa kwa Mungu.
Twende.
Wa kana alkalimatu Allah.
Kumbe neno alikuwa Allah. Neno alikuwa Allah. Kumbe Allah Ni neno. Neno ni Allah, si ndio?
Ndio.
Si andiko limesema hivyo?
Kabisa.
Neno ni Mungu. Neno ni Allah, si ndio?
Ndio.
Sasa nisaidie katika Qur'ani tafsiri ya Barwani 471.
Inasema enyi watu wa kitabu.
Huyu neno ni Yesu na Yesu ni Allah. Neno ni Allah na Yesu ni Allah. Soma tusikia.
Ya ahlal kitab. Enyi watu wa kitabu.
Twende.
La taghlu fi dinikum.
Maliza.
Msivuke mipaka katika dini yenu. Wala takulu ala Allahi illa alhaq.
Safi.
Wala msiseme kwa Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Twende.
Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Hakika Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Maliza.
Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama.
Ati
wa kalimatuhu alqaha ila Maryama.
Kumbe Yesu
ni neno la Mungu ndani ya Mariamu.
aliloliweka Kumbe Yesu ni neno na neno ni Kumbe huyo neno ambaye ni Allah ni nani?
la Mungu Allah. Yesu Kristo.
Alihofia kusema hivyo, maana mngesema amekufuru, mtamupiga viboko. Kumbe Yesu ni neno na neno ni Allah. Tunaona mpaka Waislamu wanasema takibiru ya kusema hapa tutabatizwa. Usifikiri hata ni takibiru ya ukweli hiyo. Hiyo ni takibiru ya kusema he, kimeumana. Mwalimu wetu hapa ameshindwa kujibu hoja. Mimi najua mnasema hivyo dani dani. Ni vile muwezi kubatizwa haraka haraka. Maana man badala dinahu fakturuhu, usiwezi kudhubutu. Sasa kuna rudi katika mada msomaji.
Mwalimu,
si mada ni Yesu ni Mungu au si Mungu?
Kabisa.
Ndio mada.
Ndio.
Sasa sisi tunatakikana kutoa Waibrania 1:8 na 9.
Inasema
mwana wa Mungu ni Mungu. Mwana wa Mungu hawezi kuwa ng'ombe.
Lakini kwa habari za mwana asema.
Ndio naona Mungu alimtoa mwanawe aje atufie. Mungu hakutuma mwanadamu. Hapana, alituma mwana afe. Dhambi ya haingeweza kulipwa na damu ya mwanadamu, ingelipwa tu na damu ya mwana wa Mungu, na ndiye aliyekufa. Na ndio mada ya kesho. Soma hiyo.
Lakini kwa habari za mwana asema.
Na kwa habari za mwana asema.
Kiti chako cha enzi Mungu.
Kumbe Mungu anaongelea mwana ambaye ni nani?
Ni Mungu.
Ambaye ni nani?
Yesu Kristo ambaye ni Mungu.
Mungu anaongelea Yesu. Anasema kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu
ni cha milele na milele.
Naona mwenyekiti anataka kuongea.
Kidogo Ndacha. Mwalimu, nitakupa dakika 2 za ziada. Lakini tunaomba msomaji haya maneno aliyoyaongeza hapa ambaye ni Mungu yapo kwenye Bible au tu kichwani mwako kusherehesha maneno ya mwalimu wako?
Yapo. Rudia andiko.
Rudia kusoma.
Andiko gani?
Waibrania 1:8.
Lakini kwa habari za mwana asema.
Asema.
Kiti chako cha enzi Mungu
Soma.
Ni cha milele na milele.
Ambaye ni Mungu ipo hapo.
Kiti chako cha enzi Mungu.
Sikilize tena. Ambaye ni Mungu ipo hapo au lilijibu swali la mwalimu wako? Tunarudia kusisitiza, kazi ya wasomaji ni kusoma tu.
Basi Basi Paulo usirudie.
tunasoma.
Wacha nirudie mwenyewe.
Kazi ya wasomaji ni kusoma tu, sio kuweka maneno yako ya
Ni sawa mwenyekiti, ni sawa.
Kwa heshima ya Jeff tusiliendeleze ilikuwa mjadala tena. Ila msomaji kuwa makini, kazi yako ni kusoma tu na kuongeza dakika 2.
Basi naomba urudie andiko hilo.
Lakini kwa habari za mwana asema.
Mungu anasema kwa habari za Yesu,
kiti chako cha enzi Mungu.
Mungu anamuita Yesu Mungu
ni cha milele na milele,
na anasema Yesu ana kiti cha enzi. Sasa huyu akakuja akatoa Matendo ya Mitume tena akasema Yesu, andiko likasema Yesu amesimama. Yesu alienda mbinguni akasimama kwenye mkono wa kulia akaketi pamoja na Mungu. Na si ati ya kwamba nilisema, nilisoma andiko Ufunuo wa Yohana 21:3.
Inasema,
na si mimi nasema, ni Yesu anasema.
21:3 kitabu ni cha Ufunuo.
Twende.
Nikasikia sauti kubwa.
Hey.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi.
Hey.
Ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
ndio, 21:3 3:21.
3:21. Inasema hivi katika 3:21 kitabu ni cha Ufunuo.
Twende.
Yeye ashindaye.
Yeye ashindaye
Nitamupa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi.
ndio Safi.
Kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu.
Ni mimi nimesema ama Yesu?
Yesu Na Baba yake Cha enzi.
ameketi pamoja na nani? katika kiti cha nani? Na Suri alikuwa anasema anataka Mungu, amekalia kiti cha nini?
Cha enzi.
Na Yesu amekalia kiti cha enzi, si ndivyo? Sasa yeye akikuja aseme Yesu hajakaa ama atoe andiko avunje. Sasa kusema Yesu alisimama, Stefano amemuona amesimama. Kwani wewe ukikuja hapa ulikuja kama umekaa? Si ulisimama ndio ukakaa? Sasa niwafundishe Yesu ni Mungu, tena niwafundishe Kiswahili? Sio ni kibarua kizito mnanipea. Hiyo ni kibarua kizito sana mnanipa. Sasa mimi nikahoji ya kwamba Yesu katika roho, Yesu katika roho anaitwa na Daudi Bwana. Bwana. Sasa Daudi anamuita Yesu Bwana. Bwana ni nani? 39:29 Quran. Maana Daudi anamuita Yesu Bwana katika roho. Daudi anamuita Yesu Bwana katika roho. Soma tusikie.
39 Inasema hivi 39:29 kitabu ni cha Qurani.
29 Qurani. Safi.
Qurani inasema hivi.
Inasemaje?
Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika.
Twende.
Wanaogombana. Wanaogombana na mtu mwingine aliyehusika na bwana umoja tu. Je, wako sawa katika hali zao? Alhamdulillah.
Maliza.
Lakini wengi wao hawajui.
Twende.
Basi na bwana wako umoja tu, Mwenyezi Mungu.
shughulika Na Daudi anamuita Yesu katika roho. Anamuitaje?
Anamuita Bwana.
Na Qur'ani anasema shughulika na bwana wako
umoja tu, Mwenyezi Mungu.
ambaye Sasa mnataka kusema Daudi alikuwa hajui Yesu ni Mungu, nyinyi ndio mnajua? Daudi anamuita Yesu Bwana. Msomaji, 22:41 Mathayo.
Mwalimu, 22:41 kitabu ni cha Mathayo.
Dakika zangu zimeisha. Mungu awabariki.